Msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi kwenye somo la marudio. Shujaa Msalaba inuliwe. Masomo haya ya Taa Miguu unayapata pia mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Tuombe. Ukuu na uweza, mamlaka na enzi, sifa na utukufu ni vyako Jehova. Asante kwa wakati huu ambao umetuandaa watoto wako tuketi miguuni pako, utulishe, utunyweshe kutoka kwenye madhabahu yako ya mbinguni, mkate wa uzima, neno la uzima. Bwana, jitukuze mwenyewe katika maisha yetu kupitia Taa ya Miguu. Sifa na utukufu vikurudie katika jina la Yesu Kristo, amina. Msikilizaji, World Goshen Ministries licha ya kuratibu vipindi hivi vya Taa ya Miguu, tunahudumu kwa wajane na yatima, na unaweza ukaingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu ukatukuta katika huduma ya wajane na yatima. Lakini pia tunahudumu magerezani kwa ajili ya ndugu zetu wanaoishi katika magereza ambao kwa wakati na majira wamelazimika kuwemo magerezani. Tunahudumu huko pia kwa mahitaji mbalimbali, kwa mfano magodoro, mashuka, mablanketi, kanda mbili, sabuni za mche, nyembe, nguo kwa wale mahabusu ambao wanaenda mahakamani na kurudi, wanawake kwa wanaume wanahitaji nguo za kubadilisha, nguo za ndani za kike na za kiume. Kwa wanawake zinahitajika sana taulo za kike. Tunahitaji mafuta ya kujipaka ya ngozi ili mradi yasiwe yenye manukato. Mahitaji kama hayo na mengine mengi yanahitajika magerezani. Ni wewe na mimi tunawiwa kuwahudumia hawa watu. Kumbuka Yesu alisema unapokwenda kumwona mtu gerezani umeenda kumwona yeye. Unapomhudumia mtu aliyoko gerezani umemhudumia yeye, na siku ile atakwambia njoo mkono wa kulia, ingia rahani mwangu, maana nilikuwa gerezani ulikuja kuniona. Shujaa Msalaba ainuliwe. Kwa hiyo kama unaguswa kuungana na World Goshen Ministries katika huduma magerezani na huduma kwa yatima na wajane, tafadhali wasiliana na namba 0717 27 27 22. Ninarudia namba kwa wale ambao wanataka kuungana nasi kuhudumu kwa yatima, wajane na magerezani, 0717 27 27 22. Ukiwasiliana na hiyo namba utapata maelekezo namna ya kushiriki. Kumbuka pia magerezani zinahitajika Biblia takatifu na zinahitajika tenzi za rohoni. Ila kwa habari ya Biblia, tafadhali usinunue Biblia ukatuletea. Lete fedha tuweze kununua Biblia, kwa sababu ziko Biblia maalum ambazo tunazisambaza magerezani nchi nzima. Ni vizuri zikafanana. Unajua gereza ni mahali kwenye sare. Kwa hiyo hata Biblia tunazogawa zinatakiwa ziwe sare nchi nzima. Na tulikuambia kwamba mwisho tukimalizana na magereza nchini, Mungu ametutuma mpaka nje ya nchi, magereza yaliyoko nchi zingine tutafika. Ndio maana inaitwa World Goshen Ministries, ni huduma inayofunika ulimwengu mzima. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Kwa hiyo tafadhali zingatia hiyo namba ya simu, unaweza kuwasiliana nasi. Na hata kwa habari ya huduma magerezani, tunapatikana pia mtandaoni kwenye YouTube, ukiandika Ijue Magereza Utakuta hiyo huduma ikiendelea. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mungu ni mwema sana, ametupa tena kuwepo, lakini pia nikutangazie kwamba nyumba ya sala kwa mataifa yote Mispa kule Sangasanga tunakutana kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kwa ajili ya kujibu maswali ya kibibilia, ushauri wa kiroho na kutoa mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi. Wewe unayehitaji kufunguliwa, unayehitaji kufundishwa jambo, kujibiwa swali, tafadhali fika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Jumapili muda huo. Kama hujui namna ya kufika, wasiliana na namba 0784 769 223. Unahitaji kuelekezwa namna ya kufika Mispa, wasiliana na 0784 769 223. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Taa ya miguu leo inaletwa kwako kutoka madhabahu za studio hii na kikosi kilichopo, mwinjilisti Godfrey Bakuza akiwa ni msimamizi wa kipindi, na nyuma ya kamera yetu ili uweze kutuona kwenye YouTube tunaye Engineer Rogers Ngatale, na mimi utakayesafiri naye hewani mbele ya kipaza sauti naitwa Sabina Geleja, katika somo linalosema sawasawa na neno la Bwana. Kichwa cha somo, sawasawa na neno la Bwana. Shujaa msalaba ainuliwe. Maandiko yanayosindikiza somo hili ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42 mpaka wa 44. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42 mpaka wa 44. Imeandikwa: tena akaja mtu kutoka Baal Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, uwape watu ili wale. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Lakini akasema, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Mstari wa 44. Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Tumesema kichwa cha somo ni sawasawa na neno la Bwana. Hapa kuna habari, chakula kimeletwa kwa mtumishi wa Mungu cha malimbuko. Pole wewe ambaye malimbuko unakula mwenyewe, alafu unarudi kwa watumishi unaomba kuombewa, lakini malimbuko umekula. Shujaa msalaba inuliwe. Wako watu wanaenda na kanuni za Mungu. Yuko hapa mtu amepeleka malimbuko kwa mtumishi wa Mungu. Kile chakula kilikuwa mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano kwenye gunia. Mtu wa Mungu anamwambia mtumishi wake, andaa hicho chakula watu wale. Lakini yule mtumishi akiangalia watu wako 100. Sasa watu 100 wanawezaje kuandaliwa au kuandikiwa kwa lugha ya Biblia? Mikate 20 na masuke mabichi ya ngano machache, watu wako 100. Yule mtumishi anamwambia mtu wa Mungu kwamba haiwezekani. Watu 100, watu wako 100, hiki chakula ni nini? Hakitatosha. Lakini mtu wa Mungu anamwambia hivi, wewe wape, yani wape hicho chakula, waandikie hicho chakula, sio kwa sababu kinaonekana kinatosha. Waandikie hicho chakula kwa sababu Bwana amesema watakula na kusaza.
Halo? Waandikie hicho chakula hao watu 100. Sio kwa sababu kinaonekana kinatosha, ila kwa sababu Bwana amesema watakula na kusaza. Akawaandikia. Biblia inasemaje? Wakala halafu wakasaza. Ilivyoje? Sawa sawa na neno la Bwana. Kwa tunajua ya kwamba kinachojalisha katika hali yoyote, tutafute kujua Bwana amesema nini katika hiyo hali ninayopitia, hiyo hali unayopitia wewe. Bwana amesema nini? Neno alilotamka Bwana likoje? Mara nyingi tunakimbilia kuhesabia hali zetu kwa ni ngumu, ni haziwezekani, ni hazina suluhisho. Swali taa miguu inauliza, Bwana amesemaje kuhusu hiyo hali? Kwa sababu mambo yatakwenda na yanakwenda sawa sawa na neno la Bwana. Mambo hayaendi kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Mambo hayaendi kwa sababu ya vitu vilivyopo. Mambo yanaenda yanafanyika sawa sawa na neno la Bwana. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ni habari ya uumbaji. Sura ya kwanza pale Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Nchi iko ukiwa, hamna kitu. Lakini nini kilisababisha haya yote tunayoyaona? Inaanza Biblia pale, Mungu akasema na iwe nuru. Haikuwa nuru, ikawa nuru. Na hiyo nuru haijazimika mpaka leo, tangu Mungu aliposema. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo neno au jambo linafanyika na linatimia sawa sawa na neno la Bwana. Kumbuka nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Baada ya hapo tunaona nuru, tunaona mianga miwili, mmoja mkubwa unatawala mchana, mwingine mdogo unatawala usiku, kwa maana ya jua na mwezi. Tunaona ndege angani wanaruka. Tunaona mimea ya aina mbalimbali ikichipua kutoka kwenye ardhi. Tunaona viumbe mbalimbali wakizaliwa kwenye bahari na mito, maeneo yote ya maji, makusanyiko ya maji. Tunaona anga likitengwa kutoka kwenye ardhi. Tunaona kitu, makusanyiko ya maji yanaitwa bahari, afu kukavu kunaitwa nchi. Haya yote yalitokea kwa sababu Mungu alisema. Yalitokea sawa sawa na neno la Bwana. Aliposema iwe nuru, ikawa nuru, sawa sawa na neno alilolisema. Aliposema nchi na itoe miche na nini na nini, ikawa sawa sawa na neno la Bwana. Tunarudia kusema hiyo hali yako unayofikiria kwamba imeshindikana, Bwana amesemaje? Kwa sababu mambo yanaenda sawa sawa na neno la Bwana. Bwana ametamka nini katika hiyo hali? Bwana ametamka nini katika hilo tukio, katika hilo jambo? Kwa sababu kama Mungu kuna kitu amesema kitafanyika sawa sawa na neno lake. Kumbuka kile chakula cha malimbuko kwa macho ya kibinadamu kilionekana kiwezi kutosheleza watu 100, lakini ili mradi kulikuwa na neno la Bwana lililotangulia, wale watu walikula, alafu sio tu walikula, walishiba. Sio tu walishiba, wakasaza. Kivipi? Sawa sawa na neno la Bwana. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunapokwenda katika Injili ya Luka sura ya 9, Luka 9 mstari wa 12 mpaka wa 17. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara. Lugha ya Biblia thenashara maana yake 12. Wakamwendea wale thenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, master huyo sasa akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, Hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Master ni mtu wa mipangilio. Organized. Mstari wa 15. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Mstari wa 17, wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyowabakia walikusanya vikapu 12. Shujaa msalaba inuliwe. Hapa kuna kusanyiko la watu wanaozidi 5,000, kwa sababu waliohesabiwa hao 5,000 ni wanaume, lakini kumbuka kulikuwa na wanawake. Kumbuka wanawake wameenda na watoto wao. Kwa hiyo inawezekana walikuwa watu 20,000. Ukihesabu wanaume, wanawake, watoto, inawezekana walikuwa watu 20,000, lakini sio 5,000 tu. Shujaa msalaba inuliwe. Hawa watu wanaonekana wanakula, wanashiba, wanasaza, na masazo yale yanakusanywa vikapu 12. Hivi vikapu sio kama kile unachoendea sokoni, sio saizi hiyo ya kikapu. Biblia inapoandika hapa vikapu, kama umewahi kuona wale watu wanaovuna majani ya chai wamevifunga mgongoni huku, ni angalau ni size kama ile, ni kikapu likubwa. Wakakusanya yale makapu 12, lakini ilikuwa mikate mingapi? Mikate mitano, samaki wawili. Samaki hao usikia walikuwa nyangumi wawili. Shujaa msalaba inuliwe. Samaki wadogo tu, si walikuwa changu? Hapana, ile ilikuwa bahari eh? Pale walikuwa baharini, ila Galilaya ni bahari na wakati huo ni ziwa. Ni uumbaji wa ajabu sana wa Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Galilaya ni ziwa lakini pia ni bahari. Hakuna tena duniani kitu cha namna hiyo ambacho ni bahari na wakati huo ni ziwa. Sasa inawezekana walikuwa samaki kama nani hawa? Perege labda wawili. Sio nyangumi, utasema nyangumi bwana, mbona nyama nyingi wale? Perege. Wakashiba. Maelfu ya watu wakashiba. Kwa nini hao watu walishiba wakasaza mpaka wakakusanya makapu 12? Sio kwa sababu samaki walikuwa wengi, sio kwa sababu mikate ilikuwa mingi. Walikula wakashiba wakasaza mpaka na masazo yakakusanywa vikapu 12. Ni kwa sababu ya neno alilosema Bwana. Kitendo cha Yesu kutamka tu kwamba waketisheni watu. Waketishwa wafanye nini? Wale. Hawa watu walipoketishwa, yani hapa siri ilikuwa kwenye kuwaketisha watu. Kwa hiyo walipoketishwa hawa watu, Yesu alichofanya, anachukua ile mikate mitano na wale samaki wawili, anatazama juu mbinguni aliko muumbaji, aliko muweza wa yote, anasalimisha kile chakula, anasalimisha wale samaki, anasalimisha ile mikate kwa Bwana, kwa Baba yake mbinguni. Anatazama juu mbinguni, alafu anavibariki. Baada ya kubariki, anamega, anawapa wanafunzi, anambia haya, gaweni sasa. Anachogawa pale sio kwamba kimeongezeka, kinagawiwa sawasawa na neno la Bwana kwamba madamu watu wameketishwa, wanaketishwa ili wale washibe, wasaze. Shujaa msalaba inuliwe. Na vitabu vya historia vya taifa la Israeli vinatuambia kwamba familia ya kwanza kuwa matajiri Israel ni familia ya mtoto yule ambaye alienda na hii mikate mitano. Ha? Ni mikate ndio ilikuwa mitano ndio. Ni familia, kwa sababu hii mikate Ni mtoto alikuwa nayo kwenye mkutano, kaja na yeye kumsikiliza master. Mamake kamfungashia, bwana huko kwenye mkutano huko. Ha? Huko kwenye mkutano kwanza huyo Yesu huyo anakaaga kwenye nyika tu. Hamna grocery huko wala hamna wapika chips. Mwanangu, shika hii mikate mitano na hii samaki wawili watakusaidia huko. Ni kwenye nyika tu. Mama kamfungashia mtoto wake. Ha? Anafika kule sasa ndo mkutano umeendelea nini, wanafunzi wanaenda kumshauri, anambia sasa hao watu waache waende wakajinunulie chakula. Yesu anasema a, wapeni. Kuna mikate tu mitano. Yaani ukisoma kwenye injili zingine itakuwa hii ni Luka. Ukisoma kwenye injili zingine itakwambia kwamba wanafunzi wakamwambia kuna mtoto hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Kwa yule mtoto akaachilia wale samaki wawili na mikate mitano. Wale watu ambao hawakusadikiwa kwamba wanaweza kula wakashiba, walikula wakashiba, sawa sawa na neno la Bwana kwamba ketisha tu hao watu, waketisheni. Na ndipo nilikuwa nakwambia vitabu vya historia vya Israeli vinatuambia ya kwamba familia ya kwanza kujulikana kuwa ni matajiri katika Israeli ni familia ya huyu mtoto ambaye siku ile alikuwa na hao samaki watano, ambaye alikuwa na hiyo mikate mitano na samaki wawili, akawatoa kwa Yesu, ikabarikiwa, mkutano wakala wakasaza. Ilibidi watu wamsaidie yule mtoto. Yaani historia ya Israeli ndivyo ilivyoandika. Waliokuwepo si ni wanafunzi ni nani, walimsaidia yule mtoto kubeba vile vikapu 12 kurudisha nyumbani. Halo? Kurudisha nyumbani. Vilipofika nyumbani wakaanza biashara ya kuuza mikate na samaki. Ukawa ni mwanzo wa ile familia kuinuka kuwa matajiri. Wakawa tunaita nini? Tycoons. Hii familia huyu mtoto Israeli ndio imetambuliwa kwamba ndio mataikuni wa kwanza katika taifa la Israeli. Ni huyu mtoto aliyetoa mikate mitano na samaki wawili. Sasa wewe kaa na ubahili wako, kaa na uchoyo wako, hutaki kuviachia vitu Yesu ana, yani vikishafika mikononi mwa Yesu akaviinua juu mbinguni akatamka kitu, huwezi ukabaki kama ulivyo. Lakini kuna watu wanafikiri uchoyo unalipa, ubahili unalipa. Ni hasara ndugu. Angalia huyu mtoto ndio amesababisha kuandika historia ya utaikuni, yani utajiri wa kutisha, kwa sababu aliachilia tu mikononi mwa Yesu mikate mitano na samaki wawili. Familia ile imeendelea kuwa ndio matajiri mpaka leo, katika huo utaratibu wa hiyo familia, kwenye mnyororo hiyo familia ni matajiri kule Israel. Shujaa msalaba inuliwe. Sawa sawa na neno la Bwana. Mambo yote yanakwenda sawa sawa na neno la Bwana. Bwana akitamka, wewe zingatia, wewe tafuta alichosema Mungu kwenye hilo eneo lako, uende na hilo neno, kwa sababu Mungu anafanya au kitu chako kitafanyika sawa sawa na neno la Bwana. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, samani sura ya 2 mstari wa 17. Mwanzo 2 mstari wa 17. Biblia inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Shujaa msalaba inuliwe. Nikikuuliza swali, mwanadamu alipokaidi agizo hili la Mungu kwamba asile matunda ya ule mti, akifa akila atakufa. Sio tu atakufa, atakufa hakika. Yaani hakuna ubabaishaji tena. Umekula tunda, kifo lazima kiingie. Je, haikuwa hivyo? Walipokula kifo kikaingia. Na kifo kiliingia mara mbili, kwa maana ya kwamba yani kifo awamu, hatua ya kwanza ni kule kutengwa na uso wa Mungu. Wakafukuzwa wapi? Kutoka kwenye bustani, waende huko wakahangaike na maisha. Ikaja hatua ya kifo chenyewe sasa, watu wakaanza kufa. Mtoto wao wenyewe akawa wa kwanza kufa, Habili. Mauti ikaingia sawa sawa na neno la Bwana. Kama Bwana amesema ukila matunda ya mti huu hakika utakufa, hakika, yani utakufa. Shujaa msalaba inuliwe. Hebu tuangalie neno katika Warumi sura ile ya 5.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 21. Warumi 5 mstari wa 12 mpaka wa 21. Biblia inasemaje? Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwako ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kama njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena mstari wa 18, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi sana. 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Shujaa msalaba ainuliwe. Tulikuwa tunasema hivi, sawa sawa na neno la Bwana. Mungu alimwambia mwanadamu katika Mwanzo 2 mstari wa 17, atakapokula tunda la ule mti atakufa hakika. Na ndicho kilichotokea. Walipokula mauti ikaingia. Sawa sawa na neno la Bwana. Yaani haiwezekani Mungu aseme mtakapokula matunda ya mti huu mtakufa hakika, watu wale matunda afu hamna kifo. Basi sio Mungu aliyesema. Kwa sababu mambo yanaenda sawa sawa na neno la Bwana. Bwana akisema lazima iwe. Shujaa msalaba inuliwe. Nitakupa ushuhuda binti yangu mmoja wa kiroho. Huyu binti anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. Mimi nasema anafanya kazi Dar es Salaam. Kafanya kazi. Siku moja bosi wake akamwambia watoke atoke naye kwenda sio hoteli gani sijui. Amemtamani, anataka kuzini naye. Yule binti akamwambia bosi, hicho kitu mimi siwezi kufanya. Haiwezekani, siwezi kumkosea Yesu kwa sababu hiyo. Yule bosi akamwambia nakupa bado nafasi. Siku ya pili tena akamweleza maneno yale yale. Binti akasema hapana bosi, we acha kuniambia hiyo maneno. Akamwambia hivi, unajua naweza nikakufukuza kazi. Akaambia liwalo na liwe, lakini hicho kitu sifanyi. Akaandika kweli barua akamfukuza kazi. Halo? Akamfukuza kazi. Amekaa bila ajira kwa sababu ile, yani tukio zima lilikuwa la uonevu, ni bosi ametaka kuzini naye afu anamfukuza kazi kwa sababu amekataa. Binti akapeleka kesi mahakamani. Maana vile vyombo vya pale kazini, sio kamati ya nini na nini, wale walikuwa hawasomeki. Naona wao wote walikuwa upande wa bosi. Kesi ikaenda mahakamani. Mahakamani imeenda nako kule mahakamani kuna mtu anamtaka azini naye. Kwa kesi ikawa inachelewa chelewa kinamna fulani. Lakini hatimaye binti akashinda kesi kule mahakamani. Mahakama ikaamua kwamba arejeshwe kazini na alipwe mishahara yake yote ambayo amekuwa halipwi kwa miaka yote ambayo amekaa nje ya ajira. Wakati huo ujue maisha ni kwamba yamemwendea sio vizuri.
Kwa hiyo ameshindwa kulipa kodi ya nyumba kwa wakati, mwenye nyumba anamsumbua, yeye anamwambia mimi kodi yako mimi nitakulipa, sijai kuwa mkorofi, ngoja mambo yangu ya kesi yaishe nitalipa. Siku ya siku akiwa nyumbani, bosi mwenye nyumba amekuja, anamuuliza uko huko ndani? Akamwambia eh. Akasema ninakufungia huku nje kwa sababu hutaki kulipa kodi. Mwenye nyumba akaweka makufuli kwa nje, nganga, akamfungia. Anachungulia hivi dirishani, kweli makufuli yananing'inia kule nje, makufuli ya kutosha. Shujaa msalaba inuliwe. Yeye akasema, Yesu nataka kukuona, simwambii mtu yoyote, simu ninayo, simpigii mtu, wala mamangu Sabina simpigii, mamangu wa kiroho, wala ndugu yangu yoyote, situmi message kuambia kwamba nimefungiwa nje na mwenye nyumba kwa sababu ya nimefungiwa kwa nje kwa sababu ya kutolipa kodi. Yesu, mimi nang'ang'ana na wewe. Haya yote amenikuta kwa sababu ninakuheshimu Yesu, sitaki kukutenda dhambi, sitaki kuwaibisha wokovu. Sasa leo Yesu, mimi nataka kukuona ukinitetea. Sitamwambia mtu yeyote lililonikuta kwamba sasa makufuli yako nje, kwa hiyo siwezi kutoka. Yaani kuna watu wakatili hii dunia. Yaani mtu anajiona kwa kuwa ni mwenye nyumba, huyu ni mpangaji, basi anaweza tu akamfanya chochote. Hivi kweli unaenda unafunga makufuli kwa nje wakati ndani kuna mtu? Shujaa msalaba inuliwe. Lakini ni vizuri shuhuda kama hizi zikija zitutie moyo na zitupe changamoto sisi ambao tunaona kwamba wokovu unaweza ukafanya dhambi leo kesho ukatubu. Hapana, Yesu hataki watu aina hiyo. Sikiliza ushuhuda huyu binti, na hapo tayari ameshakaa miaka kama 5 hana ajira. Shujaa msalaba inuliwe. Mpaka mwenye nyumba anafikia hatua ya kwenda kumfungia makufuli nje. Yeye akasema nataka Yesu ujidhihirishe. Wakati anaongea na Yesu kwamba ajidhihirishe, akaona simu yake inaita, namba haijui, maanake imeingia namba inaita, hakuna jina la mtu yoyote. Akapokea, halo halo. Yule mtu aliyepiga sasa anamwambia, samahani, wewe ni nani? Kwa sababu namba yako imeingia kwenye simu yangu na mimi sikujui, kwa hiyo nimeona nipige hii namba nijue hii namba ni ya nani. Ni namba kweli imeingia kwangu, sielewi imeingiaje. Mimi nimeona tu namba inaingia kwenye simu yangu inajiandika. Kwa hiyo wewe ni nani? Binti akajieleza, akasema mimi naitwa fulani, nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani. Ehe, mbona hujaenda kazini, hizi si saa za kazi? Akaambia mimi niliachishwa nilifukuzwa kazi na hapa nilipo ni nyumbani, nimefungiwa nje na mwenye nyumba amefunga kwa nje kwa sababu nimeshindwa kulipa kodi. Akasema amekufungia makufuli nje? Akasema ndio. Sasa huyu binti naye anaona tu anaendelea kuongea na mtu hamjui. Akasema samahani, lakini baba wewe ni nani unayenihoji maswali haya? Akasema mimi ni Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu. Yesu kapeleka namba ya huyu binti kwenye simu ya Mizengo Pinda. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe binti umetishiwa kidogo tu, wewe umeshaanza kuuma vidole. Unauma vidole nini? Mwambie hapana, siwezi kuzini. Kwani kwenye tanuru la Nebukadneza hakuonekana mtu wa nne? Shujaa msalaba inuliwe. Yule binti sasa kwanza hofu imemshika. Haelewi kweli ni Mizengo Pinda au ni matapeli. Akasema mzee, samani wewe ni Mizengo Pinda? Akasema mimi ni Mizengo Pinda. Nielekeze ulipo, nataka kuja. Mtu anawezaje kumfungia mtoto wa mwenzake nje kwenye makufuli anaweka huko? Nielekeze ulipo. Akamwambia niko Upanga mtaa fulani nini na nini. Hajakaa sawa, anasikia nje hodi, akichungulia Mizengo Pinda amejaa pale na walinzi wake. Si unajua amestaafu, lakini katiba inatutaka Watanzania tuendelee kumpa ulinzi. Kwa amekuja na walinzi. Binti kwanza mpaka hapo si unajua anaona kama ni ndoto, sijui ni maono, sijui ni nini. Akasema, he binti, huyo mwenye nyumba yako anakaa wapi? Nipe namba yake. Akamwambia namba yake hii hapa. Mizengo Pinda akapiga ile namba. Akamwambia naomba tukutane hapa kwenye hii nyumba anayokaa fulani.
We si ndio mwenye nyumba? Huyu fulani si ni mpangaji wako? Akasema huyo ni mpangaji wangu, naomba uje nikulipe kodi yako. Mara yule mwenye nyumba kafika, nakutana na Mizengo Pinda. Unajua hapa kutosha. Shujaa msalaba inuliwe. Hapa kutosha. Akamwambia kwanza fungua, toa haya makufuli ili binti atoke nje. Yakafunguliwa. Unamdai kiasi gani? Akataja. Mizengo Pinda akalipa. Akamwambia uache kuwafungia watoto wenzio nje. Huu sio ustaarabu, sio utu hata. Haya, hela yako hiyo hapo, saini hapa kwamba umelipa. Shujaa msalaba inuliwe. Ninakwambia nini? Sawa sawa na neno la Bwana. Ni neno gani hapa tunalolizungumzia kwenye huu ushuhuda? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Haleluya. Ninarudia, Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Huyu binti alikamilika moyo kumwelekea Mungu. Liwalo na liwe, lakini hatafanya uzinzi. Hawezi kumwaibisha Yesu, hawezi kumwaibisha Mungu. Ameishi maisha magumu, yaani mpaka Mizengo Pinda analipa kodi, si imeshafika miaka 5. Yupo hana ajira. Kesi mahakamani ameshinda, anatakiwa arudishwe kazini na alipwe mishahara yake yote. Ukawa ni kigugumizi tu kinaendelea. Watu wakiangalia kiasi cha pesa anachotakiwa kulipwa, hiyo mamlaka nayo inapata kigugumizi, tutamlipaje hizi hela zote? Lakini kwani alijifukuza kazi? Shujaa msalaba inuliwe. Macho ya Bwana hukimbia kimbia huko na huko duniani, ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Huyu binti alikamilika na amekamilika moyo kumwelekea Mungu. Hakujali matatizo na changamoto za maisha, amelala njaa, amefanya nini mpaka anafungiwa makufuli nje. Moyo wake umekamilika kumwelekea Bwana. Wewe moyo wako umemwelekea nani? Kwa sababu mambo yatakuendea sawa sawa na neno la Bwana. Huyu binti mambo yakaja kumnyokea, tunasema sawa sawa na neno la Bwana, kwamba kama umekamilika moyo kumwelekea Mungu, hakika Bwana atajionyesha kuwa ni mwenye nguvu kwako. Yaani hiyo haina mjadala, sawa sawa na neno lake hili, Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Kama moyo wako umekamilika kumwelekea Mungu, Mungu atajionyesha kuwa ni mwenye nguvu kwako. Wewe ulianza kufikiria Mungu ana uwezo wa kuchukua namba yako ya simu akaidumbukiza kwa Mizengo Pinda. Leo akaichukua akadumbukiza kwa Kassim Majaliwa. Na ikabidi apige kwamba hii namba ya nani jamani, imetoka wapi? Shujaa msalaba inuliwe. Sawa sawa na neno la Bwana. Huyu binti Mungu kamfanyia sawa sawa na Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9, kwamba kama moyo umekamilika kumwelekea Mungu, hakika Mungu atakuonyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu. Swali, wakati macho ya Bwana yanapokimbia kimbia huko na huko duniani, yakaja akakukuta wewe, yanakukuta huko hali gani? Yanakukuta moyo wako umekamilika kumwelekea yeye, au ndio umeshaweka mguu mmoja Bwana asifiwe, mguu wa pili unazini? Macho ya Bwana yanakimbia kimbia duniani mote, yanapotua kwako yanakukuta kwenye hali gani? Kama yanakukuta moyo wako umekamilika kumwelekea, uwe na uhakika atajionyesha kuwa mwenye nguvu katika hali unayoipitia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Sawa sawa na neno la Bwana. Nimewahi kukuambia wakati mmoja nilikuwa nasafiri safari ya kiserikali na kwenda kisiwa kinaitwa Mauritius. Niko angani, Mungu anazungumza na mtumishi mwenzangu mmoja, anamwambia omba kwa ajili ya Sabina, yuko angani anaelekea Mauritius, lakini anapopita usawa wa kisiwa cha Madagascar kuna majini ya baharini yamejiandaa kutungua hiyo ndege. Acha kila kitu, omba. Yule akati akaomba. Mimi nimetua Mauritius, hili na hili sina, ila kama kawaida nikifika kwenye nchi ya ugeni au mji wa ugeni, ninaanza kwanza kumimina damu ya Yesu mahali kote. Namshukuru na Mungu kwa ajili ya nini? Ulinzi safarini. Yule rafiki yangu mtumishi mwenzangu ananipigia, anasema Sabina, hivi uko wapi? Nikamwambia ndo nimetua Port Louis, mji mkuu wa Mauritius unaitwa Port Louis. Nimetua Port Louis. Akasema Mungu ameniambia hivi, nikuombee wakati unaruka usawa wa kisiwa cha Madagascar, kuna majini baharini yalijiandaa kutungua hiyo ndege. Nashukuru kwamba umefika salama. Basi wote tukamshukuru Mungu kwenye simu. Usiku ule nawasha television kwa ajili ya taarifa ya habari. Ninakuta taarifa kwamba baada ya ndege tuliyokuwa nayo sisi kupita, ilipita ndege iliyobeba ni ndege ya kijeshi imebeba askari. Ilipofika usawa ule wa Madagascar, ikatunguliwa na kitu kisichojulikana, ikatumbukia baharini. Askari wote wakafa na ile ndege haikuonekana. Shia msalaba inuliwe. Sawa sawa na neno la Bwana kwenye Mithali 21. Mithali 21 mstari wa 18a unasema hivi: mtu asiye haki ni fidia ya mwenye haki. Haleluya. Mithali 21 mstari wa 18a, mtu asiye haki ni fidia ya mwenye haki. Ikatokea sawa sawa na neno la Bwana. Majini yamejipanga kuangusha ndege aliyomo mwenye haki. Mungu akasema hapana, wasio haki ndio watakuwa fidia ya Sabina. Shujaa msalaba ainuliwe. Na kuuliza hivi, hiyo hali yako Bwana amesemaje? Kwa sababu kitu kitafanyika sawa sawa na neno la Bwana. Kitafanyika kitu kwenye hiyo hali yako sawa sawa na neno la Bwana. Tunaposoma kwenye Danieli 3 habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego, tunaambiwa kwamba hawakuungua moto, haukuwaunguza sana sana, kamba ndio ziliungua. Walivyotupwa mle wameanguka, lakini baadaye wanaonekana wamesimama, wanatembea. Kuna mtu wa nne. Unajua hiyo habari, Danieli sura ya 3. Ikatokea sawa sawa na neno la Bwana kwenye Isaya 43 mstari wa 2c kwamba katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo Shadrach na Meshach na Abednego hawakuungua, ni sawa sawa na neno la Bwana katika Isaya 43 mstari wa 2c. Ninaurudia kuusoma. Katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mambo yanaenda sawa sawa na neno la Bwana. Yaani wewe hakikisha unajua Bwana amesema nini katika hiyo kitu, katika hiyo hali. Mambo yatakuwa sawa sawa na neno la Bwana. Shujaa msalaba ainuliwe. Naomba niongee na Watanzania. Watanzania, nchi, taifa liko mahali pabaya, liko kwenye msukosuko. Mambo yanavyoenda ni kama hayaendi. Mara uchumi umepanda, mara uchumi umeshuka, mara umeme tumepunguziwa, mara umeme umepanda. Nchi iko taabuni, watu wanauana ovyo, ni ibada za miungu tu zinaendelea, ni matambiko tu yanaendelea. Na kuambia hivi, hii nchi, hili taifa litapona sawa sawa na neno la Bwana. Ujanja wa kisiasa hautatatua matatizo ya Tanzania. Shida za Tanzania hazitaondolewa kwa ujanja wa wanasiasa. Naomba utofautishe kati ya wanasiasa na viongozi. Shujaa msalaba ainuliwe. Watu wengi wanachukulia wanasiasa kuwa ni viongozi. Sio kweli. Mwanasiasa ni mtu mwingine, kiongozi ni mtu mwingine. Mwanasiasa yeye haja yake ni kuzungumzia kubaki madarakani na kushinda hicho kiti Kwenye uchaguzi mkuu ujao, huyo ni mwanasiasa. Lakini kiongozi anahusika na ustawi wa raia. Kiongozi anahusika na vizazi vijavyo, hali yao itakuwaje? Huyo ndiye kiongozi. Tofautisha kiongozi na mwanasiasa. Shujaa msalaba inuliwe. Ndio maana nasema taifa hili, nchi hii haitapona kwa kupitia wanasiasa na ujanja wa kisiasa. Siasa haitaponya Tanzania. Tanzania itapona sawa sawa na neno la Bwana. Tanzania haitapona kwa siasa za kuambiwa mchagueni fulani mwaka 2025. Maana saizi kuna hiyo homa tu ya 2025. Homa za wanasiasa. Siasa haitaliponya taifa, unisikie Mtanzania. Na wewe usiweke tumaini lako kwa mwanasiasa, tafuta kiongozi. Nimekwambia watu ni watu tofauti, kuna viongozi afu kuna wanasiasa. Hali inavyoenda sasa, Mungu akusaidie, unawajua tu mwanasiasa ni huyu, yule ndiye angekuwa kiongozi. Unajua. Shujaa msalaba inuliwe. Nimeitwa kuzungumza pia na Watanzania kwenye hii madhabahu. Shujaa msalaba inuliwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunasema hivi, Tanzania haitaponywa kwa mikakati ya kisiasa, kwa udanganyifu wa wanasiasa. Tanzania itaponywa sawa sawa na neno la Bwana katika Ezekiel 22 mstari wa 30 na wa 31, ambapo Mungu anasema, nami nikatazama nione kama yuko mtu miongoni mwao anayesimama mbele zangu kulitengeneza boma, nisije nikaiharibu nchi. Haleluya. Mungu saizi anatazama aone kama yuko mtu miongoni mwa Watanzania, aone kama yuko Mtanzania anayesimama mbele za Bwana kulitengeneza boma lililoharibika, kutengeneza mahusiano kati ya Tanzania na Mungu ambayo yameharibika kiasi kwamba Mungu anasema ameondoa ulinzi katika nchi. Anatafuta kuona yuko mtu huyo. Huyo mtu ni nani? Ni mwombaji. Wapo waombaji wanaosimama kumsihi Mungu kwa ajili ya Tanzania. Hiyo Ezekiel 22 mstari wa 30 na 31 inakwambia kabisa, nikatazama nione kama yuko mtu miongoni mwao anayesimama mbele zangu kulitengeneza boma ili nisiharibu nchi, lakini sikuona mtu. Kwa ajili hiyo nimewaletea mabaya yote vichwani mwao. Ninakwambia hivi, nchi itaponywa sawa sawa na Ezekiel 22 mstari wa 30 na 31. Akitazama Mungu akaona hakuna Mtanzania anayesimama mbele zake katika toba, kufanya toba kwa ajili ya nchi, kufanya toba kwa ajili ya taifa. Akitazama akaona hakuna mtu. Uwe na uhakika uharibifu aliyoukusudia atauachilia. Bado tunapewa nafasi na Mungu. Bado Mungu anatafuta kuona wapo Watanzania wanasimama kutubu kwa ajili ya nchi. Ni sawasawa na neno la Bwana ndugu, sio kwa mikakati ya kisiasa, sio kwa matambiko. Nchi haiwezi kupona kwa matambiko. Nchi haiwezi kupona kwa kuleta miungu ikaioa nchi. Nchi haitapona kupitia miungu. Nchi haitapona kupitia ibada za sanamu. Nchi itapona sawasawa na neno la Bwana. Ezekiel 22 mstari wa 30 mpaka wa 31. Lakini pia nchi itapona sawasawa na neno la Bwana katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasemaje? Ni mstari unaoujua, japo wengi wanausoma tu ule wa 14. Naomba tuanzie mstari wa 13. Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 7. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso Na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapo. Shujaa msalaba inuliwe. Tanzania itaponywa sawa sawa na neno hili la Bwana. Haitaponywa kwa matambiko, haitaponywa kwa ibada za sanamu. Tanzania imemtenda Mungu dhambi ya kulikana jina lake. Tanzania haitaki hata kulitaja jina la Bwana. Tanzania imeacha kumtegemea Bwana. Tanzania imeacha kumwelekea Bwana, imeelekea miungu, inakumbatia miungu, inakumbatia ibada za sanamu. Tanzania haitapona huko, itapona sawa sawa na neno la Bwana, kwamba tujinyenyekeshe, tuache njia zetu mbaya. Toba ndio itaponya hii nchi. Ukisoma Isaya 57 mstari wa 15, Biblia inasema mimi nakaa mahali patakatifu pamoja na roho zilizotubu. Wewe unamtegemeaje Mungu aendelee kukaa Tanzania wakati watu hawataki kutubu? Watu wanaendelea na ibada za sanamu, hata kulitaja jina la Bwana wanaona kinyaa. Taifa badala ya kuelekezwa kwa Mungu linaelekezwa kwa mizimu na miungu. Nchi haitapona kwa njia hiyo, itapona sawa sawa na neno la Bwana. Wale ambao tunaendelea na toba, tuendelee kutubu. Yako maeneo makubwa ya kutubu. Tulisema kutubu kwa ajili ya viti, tubu kwa ajili ya kila kiti kinachofanya maamuzi kwenye taifa na nchi. Nchi haitaponywa kwa kisiasa, itaponywa sawa sawa na neno la Bwana. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni taa ya miguu, lakini kabla hatujaagana, ikiwa kuna mtu ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake, hujaokoka, tunakupa nafasi sasa. Uache kudanganywa na imani yako ya kidini. Hakuna wokovu baada ya kufa. Ukisha kufa hakuna anayeweza kukutolea sadaka wala maombi eti ili uingie mbinguni. Hicho kitu hakuna. Soma vizuri Waebrania 9:27. Inasema mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, baada ya hapo hukumu. Ukisha kufa unakutana na hukumu, hakuna maombi, hakuna sadaka. Kwa wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatua mizigo yangu ya dhambi, ninatubu, naomba unisamehe na naomba unirehemu. Ninaomba kwa damu yako ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Ninamkataa shetani sasa na mambo yake yote na kazi zake zote. Ninakukiri na kukukubali wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirehemu, asante kwa kunifanya kiumbe kipya, asante kwa kuniokoa. Naomba sasa Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wangu na kiongozi wangu katika maisha ya wokovu. Ninakushukuru Yesu katika jina lako, amina. Kama umefuatisha sala hii kwa kumaanisha, tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi wenye mambo matatu. Zingatia maagizo. Andika ujumbe wa mfupi wa maandishi unaosema jina lako kamili kama lilivyo katika vitambulisho vyako, unaishi wapi, na useme kwamba umeokoka kupitia sala hii ya toba. Zingatia hayo mambo matatu, ndio unaotakiwa kuandika kwenye huo ujumbe wa maandishi kwenye namba 0717272722. Narudia namba 0717272722. Andika mambo matatu: jina lako kamili kama lilivyo katika vitambulisho, mahali unakoishi, na useme umeokoka kupitia hii sala ya toba, na Mungu akubariki. Tukikuaga kutoka Taa ya Miguu, ni kikosi kizima kilichokuwepo katika madhabahu ya studio hizi. Engineer Rogers Ngatale ndiye alikuwa nyuma ya kamera anakuaga. Mwinjilisti Godfrey Bakuza amekisimamia kipindi anakuaga, na mimi uliyesafiri naye Naitwa Sabina Gereja. Tunakuaga kwa pamoja tukisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.